Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV, usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Asante sana Mwenyezi Mungu wangu, asante sana ndugu zangu jamaa na marafiki ambao kwa kuniunga mkono mpaka leo tumefikia subscribe 10,000. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi na mambo yawe moto yazidi kuwa mutaraddidi. Inshallah leo tumekuja kuangalia maajabu ya Ayat Kursiyu, mama wa kitovu, mama wa Qur'ani, mama wa utukufu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hakika Allah ameumba na Mwenyezi Mungu amemchagua kiumbe wake binadamu ndio kuwa khalifa, kwa sababu binadamu ana uhakika wa kupindua maneno yoyote ili mradi Allah alivyompangilia akili yake. Na ndio maana nabii wetu wa kwanza kabisa aliwashinda majini pamoja na malaika, kwa kutokana yeye alikuwa na akiu ya kuzaliwa kuliko wale viumbe wote kabisa. Na pale ndio imepatikana neno khalifa. Ndugu yangu, leo tumekuja kuangalia na maajabu ya Ayat Kursiyu. Haya hii hakika umeisikia mitandaoni mara kwa mara inazungumziwa, lakini hukupata fursa ya kuisikia kiundani, au uliweza kuelezewa maelezo mengi sana lakini haukuweza kuelewa kitu, au umeweza kuelewa kitu lakini unahitaji kupata faida nyingi zaidi. Hakuna ziada mbaya kama wewe ni mganga, tabibu wa matabibu, lakini hakuna ziada mbaya. Leo tutazama ndipo kwenye vile vitu muhimu zaidi. Sawa? Ewe ndugu msikilizaji wa masomo yangu ya Babu Bidabida Online TV, kama we ni wa kwanza kupata somo hili, basi endelea kusubscribe. Bonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video yako hii mkono wa kulia. Inshallah imeandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza kikengele kitakachojitokeza. Asante. Tuangalie ufumbuzi na nuru kwa kila jambo. Aya hii ina ufumbuzi wa mambo yote duniani. Aya hii ina nguvu kubwa sana katika kuita viumbe majini na katika kufukuza viumbe mashetani. Na aya hii ina uwezo wa kumuita mtu yoyote yule hata kama yuko Marekani, ni kun fayakun, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ina uwezo wa kukusaidia katika shida zozote zile. Aya ya Ayat Kursiyu ina uwezo wa kutibu ama ina uwezo wa kufanya kazi 99, lakini leo nitaeleza faida 10 tu. Na kadri siku zitakavyokwenda basi tutaeleza zaidi na zaidi, lakini leo ni mujarabu zaidi mambo haya uyasikilize. Kwanza, Ayat Kursiyu ina uwezo wa kumfanya mtu akienda kuomba kazi asikataliwe na bosi au na mtu yoyote, ama kwenda kumkopa kitu mtu na asikukatalie, au kama unamdai mtu kwenda kumuomba kile kitu chako na wala asikupingie. Utafanyaje? Ebu kuwa na mimi. Na jinsi ya kufukuza mapepo. Ayat Kursiyu ina uwezo wa kufukuza mapepo ya aina yoyote, ya mashetani, majini, wowote wale, basi Ayat Kursiyu ina uwezo huo. Ayat Kursiyu ina uwezo wa kutibu maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu, kama hauoni, kama upofu wa kawaida, kama upofu wa kichawi, kama upofu wowote, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu una uwezekano wa kupona. Na Ayat Kursiyu ina uwezo wa kufunga kesi ya aina yoyote. Sijui nani kakuibia mchicha, sijui nani anakudai hivi, sijui nani hivi, kesi iko mahakamani imesimama, haina hukumu hivi. Kwa hiyo mambo yote yana uwezo wa kujitibu kwa Ayat Kursiyu tu bila ya kwenda kwa tabibu wa aina yoyote. Hebu kuwa na mimi kuelewa kiundani zaidi, tutazama in deep. Na Ayat Kursiyu ina uwezo wa kuleta amani kwenye ndoa, kwenye nyumba na kwenye nafsi ya binadamu na kuwa tajiri kwenye nafsi yako. Ayat Kursiyu ina uwezo wa kufungua vifungo vya aina yoyote ule kwenye mwili au kwenye nyumba ya binadamu au kwenye biashara. Ayat Kursiyu ni mvuto wa kuvuta wateja katika biashara ya aina yoyote ile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila usisahau kuwa Ayat Kursiyu ndiyo mama wa uganga, kwa sababu mganga bila ya njozi ni kazi bure. Haya tunaitwa vision, ni yale maono. Kwa hiyo Ayat Kursiyu inaweza ikakufanya wa kufungua ndoto, ukuota kile unachokihitaji. Ayat Kursiyu ina uwezo wa kusafisha nyota. Kama nyota yako imeibiwa, basi ina uwezo wa kurudi haraka iwezekanavyo. Lakini Ayat Kursiyu ina uwezo wa kuondoa mikosi na mabaraa katika mwili wa binadamu. Aya hii hutumika sana sehemu nyingi mbalimbali, lakini watu hawaijui uzito wake, na kama wangekuwa wanaifahamu uzito wake, hakika wangeitumia kwa kadri wawezeavyo.
Ila leo somo langu la kwanza kabisa tutaangalia jinsi gani ya kuua uchawi mwilini, jinsi gani ya kufukuza mashetani, majini wa kupandisha mwilini au wa vitu kukutembea. Kama wewe unahisi una jini maaba, kama wewe unahisi usiku unaota manjozi usioyaelewa, uko visimani, uko unaolewa, uko kwenye bahari, uko wapi, basi jua huo ni uchawi na hii ndiyo tiba yake mujarabu. Kama wewe una tatizo lolote lile, vitu vinatembea mwilini pamoja na unahisi tumbo lako linajaa magesi hauyaelewi, basi jua una uchawi wa aina yoyote ule katika mwili wako. Basi hii ndiyo dawa ya kuua sihiri kwenye mwili. Unahitajika uchukue maji ya mvua au maji ya bombani haya ya kawaida na uyasomee Ayati Kursi mara 313. Kisha maji hayo uyawekee harititi na pamoja na mvuje kidonge, kisha mpe mgonjwa atumie kujipakaza pamoja na kunywa asubuhi, mchana na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona majibu yake. Hii nimewapa kama zawadi ndugu zangu, kwa sababu kuna watu wengi leo hii wakitaka kumtibu mgonjwa mwenye majini lazima wampige nyungu, waende kumpiga nyangu mara baharini, mara wapi. Hapana, huo ni mzunguko mrefu. Nimekupa ziada, si kwamba nakudharau hauna uganga, hapana, bali nimekupa zawadi. Kwa watu wangu wa Zanzibar, mujiandae, Babu Bidabida Online TV basi anatarajia kuja huko Zanzibar hivi soon. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa pamoja. Na watu wangu wa bara, wanafunzi wangu, jiandaeni. Mwenyezi Mungu akijalia nikitoka Zanzibar basi nitakuja bara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie jinsi gani ya kuvuta wateja kwa kutumia haya hii. Unahitajika kuchora talasimu hii ambayo ninayokuonyesha hapo kwa kutumia miski na dhafarani siku ya Alhamisi wakati wa azana ya alasiri au ya adhuhuri, na uizungushie aramna sheraha, kisha isomee Ayati Kursi mara 75 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo uitundike ama uining'inize katika sehemu yako ya biashara kule mlangoni. Basi hakika dawa hii ama tarasimu hii ni hatari kwa kuvuta wateja. Hii ni mujarabu sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yani ni kun fayakun. Hakika nimekupa zawadi leo, nimeandaa nikupe zawadi tu, tena zawadi tosha kabisa. Hebu tuangalie jinsi gani Ayati Kursiu ina uwezo wa kumuita mtu kimapenzi. Wewe mama, wewe baba uliyekimbiwa na mume, uliyekimbiwa na mke, uliyekimbiwa na mchumba wako ambaye umeshatolewa barua sawa, ama umeshatoa barua alafu moyo wa kuoa huna, ama moyo wa kuolewa huna, ama mume mwenyewe kakukimbia, mwanaume kakutelekeza na watoto, mwanaume ama mwanamke umetelekezwa na mwanaume. Hakika hii ni mujarabu, na umeshahangaika kwa waganga wa aina mbalimbali, umehangaika kwa maostazi wa aina mbalimbali, ili mradi mumeo ama mpenzi wako ama mkeo harudi, lakini bado tu, na mpaka sasa hivi imepita takriban hata miaka 10, miaka 5, miaka 2, miaka 6, yeah, umeona, lakini bado. Leo nakupa njia hii, ni mujarabu sana, tena tutatumia njia rahisi kwelikweli, hakuna njia rahisi kama hii. Kikubwa kucheza na jinsi nitakavyokuelekeza mimi tu. Ndugu yangu, cha kwanza hakikisha mwili wako usiwe na kifungo chochote. Kama una kifungo na unahakikisha wewe una nuksi mabaraa, basi fata ile njia ya kufukuza majini kwa kutumia Ayati Kursiu. Ile nilisema chukua maji ya mvua au chukua maji ya kisima au chukua maji ya bombani yale na uyasomea Ayati Kursiu mara 313, kisha maji hayo uyaweke alititi na pamoja na mvuje kidogo, wewe utatumia kunywa pamoja na kuoga kwa muda wa siku 7 mfululizo. Lakini hakikisha siku unayoanza na siku unayomalizia iwe ni siku ya Alhamisi. Sijui umenielewa, ili mradi kazi hii uianze vizuri zaidi. Ndugu yangu, nakuhakikishia basi hakika hakuna shaka katika mujarabu huu wa kuita mtu. Baada ya hapo kumaliza siku ya Alhamisi, unahitajika siku ya Ijumaa ile alfajiri ndio uianze kazi yako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Au siku ya Alhamisi Ijumaa mambo yako yatakuwa mazuri. Siku ile ya Alhamisi saa ngapi wanaita alfajiri ile, ama Ijumaa alfajiri, basi pale ndio inahitajika uanze dawa yako hii. Dawa yenyewe ni rahisi sana, lakini nina maajabu makubwa kama utafata masharti. Wewe ni mganga na kurahisishia hii.
Umeona? Kwa sababu waganga wengine wanampa dawa finya, dawa hizi sembe mbalimbali, nenda ka sijui oga choma, nenda kafukie kaburini sijui. Hapana, hebu hacha njia ile, tumia njia hii halafu utaona majibu yake. Nimekupa zawadi. Njia hii mganga unaweza ukaitumia nyumbani kwako kuitengeneza, halafu mgonjwa wako yoyote akija, wewe unampa anaenda kuchoma nyumbani kwake, au wewe unasoma yeye ananuizia tu pale jinsi anavyohitaji, akimaliza unampa anaenda kuchoma nyumbani kwake. Hii ni njia nzuri sana. Kinachohitajika, inahitajika uandae chumvi sawa sawa, chumvi za mawe zile ziwe punje 313, 315, sorry, kwa sababu 313 ni kisomo kilichopita. Ni chumvi za mawe 315. Sawa. Ukishamaliza hapo zile chumvi, kila punje moja zile za 315 unahitajika uisomea Ayat Kursiyu moja. Sawa eh? Kwa hiyo unahitajika uzisomee zote mpaka ufikie idadi ya chumvi 315 zile zote ziishe. Ukimaliza hapo sasa zile chumvi utaanza kuchoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila usikiapo adhana fulani. Ina maana utaanza kuchoma adhana ya alfajiri punje 7. Nielewe vizuri, utakuja kuchoma adhana ya adhuhuri punje 7, utakuja kuchoma adhana ya alasiri punje 7, utakuja kuchoma adhana ya magharibi punje 7, utakuja kuchoma adhana ya insha punje 7. Lakini hakikisha punje ya hizi punje 7 za insha, kila ufikapo insha ile adhana unaisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ile adhana. Kwa hiyo wewe pale ndio unachoma. Kwa nini nimefanya hivi? Dawa hii iko hivi kwa sababu yoyote ambaye atakayesikia adhana lazima aende kuswali. Basi na wewe endapo mume wako fulani bini fulani, kwa mfano nimeshika chumvi hii, chumvi ninamlipua fulani, namlipua Babu Bidabida huko aliko, awe mashariki awe magharibi, kusini, kaskazini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo hii namlipua kama azana hii inavyosikika na inawasitua watu waende kuswali kwenye nyumba ya ibada ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, basi na mimi nahitaji fulani ibini fulani harudi kwangu, tuje kulea watoto wetu na familia yetu iende sawa sawa. Unamchoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Hiyo ni ile siku ya mwisho ama ile kwa sababu kwa siku unachoma vipindi vitano, kwa hiyo kile kipindi cha mwisho cha tano. Kwa hiyo utachoma hizi punje 315 kwa kadri siku zinavyoenda mpaka zitakavyoisha. Na maana kila siku usikiapo azana unachoma chumvi 7, alfajiri punje 7, adhuhuri punje 7, alasiri punje 7, magharibi punje 7, na insha Allah hii insha utachoma punje 7 kwa siku, utachoma kwa vipindi vitano, ina maana kwa idadi ya 35 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, na kuwapia kama utatia manuizi hizi punje kabla hazijakwisha au zimekwisha, hutokaa sana, lazima kwa uwezo wa Allah harudi huyo binadamu. Hapa haujatumia kitu chochote ambacho nje ya Mwenyezi Mungu katika njia yake, basi na Mungu ni atakujibu kwa hicho ulichokifanya, kwa sababu wewe ni Tawwabur Rahim. Kwa hakika mambo yote yatakuwa kabisa. Hii njia niliitumia takribani miaka 4 sasa imepita na imenipa mujarabu sana, lakini leo nimeona nisiwe mnyimi wa fadhila, kwa sababu nimekaa muda mrefu na sijatoa somo ambalo lenye nia thabiti, lenye makashikashi kama haya. Sawa, basi leo nimeamua kuja na dongo ambalo linaloitwa mahajabu ya surati ama Ayat Kursiyu. Sawa sawa, kwa hiyo hii Ayat Kursiyu ni hatari sana. Hii ni juzuu ya kwanza kabisa kwa wale ambao wasomi ambao sisi tunayeanza kusoma sasa, lakini kwa wale ambao waliomaliza mathahafu wanaijua hii ni juzuu ya kwanza kabisa ya Surat Baqara. Hakika ni ipo hii na utaipata kama una Google, basi utaigugle aya hii na utaiona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yatakuwa kabisa. Lakini ndugu yangu, kama we ni wa kwanza kupata masomo yangu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza. Leo nimekuja na zawadi tosha kabisa. Ukiacha zawadi hii, zawadi nyingine niliyokuja nayo mimi kama mimi, ninakutangazia kabisa ewe ndugu yangu ulihangaika na magonjwa mbalimbali.
Na magonjwa mbalimbali ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu. Nimekuletea dawa inayoitwa Diabetes Remover. Dawa hii Diabetes Remover ni dawa ya kisukari ambayo sio yenye kupunguza tatizo la kisukari, hapana. Dawa hii ni yenye kutibu tatizo la kisukari. Ewe uliyeteseka na maradhi mbalimbali kama vile kisukari, presha, vidonda vya tumbo, maradhi ya moyo, vichomi, matatizo ya bawasiri au mgoro, uzazi ama nguvu za kiume, uvimbe kwenye kizazi au uvimbe tumboni, malaria sugu, UTI sugu, upungufu wa kinga mwilini, CD4, chango aina zote, figo, matatizo ya ini na minyoo aina zote. Dawa hii inaitwa Diabetes Remover ambayo inayopatikana dukani kwangu hivi karibuni, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kabisa na utaipata kwa bei nafuu ambayo yenye kutibu tatizo lako la kisukari. Dozi ni chupa hii hii moja ambayo ukijipatia na umepona kabisa tatizo lako la kisukari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wahi sasa, dawa hizi ni zipo chache, haziko nyingi sana, lakini na imani kadri siku zinavyokwenda tutazitengeneza nyingi na kwa wingi zaidi, ili Watanzania, Waislamu wenzangu, wenye dini wenzangu, ili mambo yawe sawa. Mliokuwa ndani na nje ya Tanzania, basi mutatumiwa dawa hii inayoitwa Diabetes Remover. Dawa hii ni yenye kutibu tatizo la kisukari. Aliyeandaa ni Babu Bidabida Medicine ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza njia panda ya Kitunda, uliza Nyabantu Kawoshi ilipokuwa Gaddafi Square zamani, tuko hapo hapo. Ukiuliza duka la madawa la asili la Babu Bidabida nilipo, njoo uchukue dawa yako inayoitwa Diabetes Remover, au wasiliana na mimi moja kwa moja, au nitumie SMS, babu nahitaji dawa ya kutibu kisukari inayoitwa Diabetes Remover, basi utaipata kwa bei nafuu kabisa. Nitafute uliyekuwa ndani na nje ya Tanzania, utaipata dawa hii kwa wakati, ambayo kwa namba za simu zifuatazo: 0692 00 83 83, 0692 00 83 83. Unaweza ukapiga simu hii itakuwa bize ama isipokelewe kwa kutokana na shughuli za kibinadamu tunazozifanya. Tunaomba samahani sana ndugu zangu, lakini msisite kupiga simu, bali tunapokea pindi tutakapoona simu inaita, kwa sababu ikiwa miss call hatutaweza kukutafuta kwa kusema ukweli, kwa sababu watu ni wengi mnaopiga, ni nusu ya Tanzania. Kwa hiyo wote kuwatafuta salio hilo litakuwa hakuna, lakini wewe jitahidi kutia salio la kutosha kama una maongezi marefu, na tutawasiliana na wewe, utapiga, tutapokea kwa wakati. Ni mimi mwenyewe utapokea, nitapokea na tutawasiliana, nitakushauri, basi wala hakuna tabu. Ila usikose mafuta yangu ya ajabu ambayo yenye kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai, na usikose grupu langu la malipo ambalo kujifunza matatizo mbalimbali na kujifunza tiba kama hizi mujarabu pasipokuwa na shaka yoyote. Tupo na tutaendelea kuwepo. Kanuni yetu ulipo nipo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wahi Diabetes Remover. Diabetes Remover ni dawa ya kisukari ambayo yenye kutibu tatizo la kisukari na viashiria vyake na dalili zake kiujumla. Sina mengi ya ziada ndugu yangu, nimeongea kwa urefu na kwa ufafanuzi zaidi na zaidi. Leo nimekupa dawa tatu mujarabu ama ine mujarabu. Ya kwanza ni kufungua ama kufukuza majini na kuondoa mikosi katika mwili. Pia nimekupa dawa ya biashara na nimekupa dawa ya kumvuta mume au mke au mchumba yoyote ambaye aliyekukimbia ama hataki hata kukuona, kukata mawasiliano. Pia nimekupa zawadi ya tano ambayo inayoitwa Diabetes Remover, dawa ya kuondoa kisukari na viashiria vyote. Matatizo yote niliyoyataja basi utapona kwa muda mchache sana, kwa muda wa wiki moja mpaka mbili. Kwa kutumia chupa hii ya dawa unayoiona hapo, unapona tatizo lako, kwa sababu dawa hii ni ya unga na ya asili kabisa. Ni dawa ya asili inayopatikana na magome yake. Ina maana tumefunda magome na tumepata usembe ama unga wa dawa huu. Kwa mfano iliyoingia humu, humu kuna ufuta, humu kuna mbegu ambazo za ile mronge, pia humu Kuna magome ya mwarobaini, pia humu kuna magome ya mbuyu, pia humu kuna magome ya mkunazi, pia humu kuna magome ambayo ya miti mbalimbali inayopatikana Tanga, pia humu kuna magome mbalimbali ya miti inayopatikana kusini ya Tanzania, pia humu kuna magome ya miti ambayo inayopatikana mashariki mwa Tanzania na miti mingine baadhi. Huu ni mchanganyiko wa miti 99 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na yoyote anayehitaji elimu hii, basi karibu kwenye grupu la malipo, utafundishwa jinsi ya kuiandaa dawa hii, mambo yote yatakuwa sawa kabisa. Ewe ndugu yangu, wahi sasa kupata tiba yako mujarabu. Diabetes Remover iko karibu na wewe kabisa. Inshallah, wabillahi tawfiq wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.